Raia Maasai Lenana Lokoboko, mtu mkumbavu hapa. Na kila siku nawaambia jamani, kama ni mara ya kwanza, kama ni mara ya kwanza kuingia kwa channel ya Maasai Lenana Lokoboko, hakikisha kwamba umegonga kengele hapo, dunga kengele hapo, alafu unatuma video kwa watu mbili tatu hapo, sema kwamba Maasai ameachilia maneno. Sasa mnaponiangalia leo hapa niko na Miana, niko na mama, na mlikuwa mnalia sana, mlikuwa mnalia sana, oh, namna gani tunataka baba, tunataka baba. Sasa nimeweza kuzungumza na baba jana. Nilimpigia simu nikasema kwamba tukutane, sababu nimeona hii mambo ya familia imekuwa ngumu kidogo. Sasa ikabidi niweze kuita baba ili akuje ajue labda nini inaendelea. Unajua labda wako amemueleza. Ikabidi niite baba akuje, na jamani, ikabidi sasa leo tuzungumze tukua the full family. Isipokuwa sasa kuna mrembo mmoja hapa simuone. Nani yako upande gani?
Sandra. Sandra nilimtuma kwa nyanya yake ende amwangalie ni kama hasikii vizuri.
Oh. So Miana, mambo?
Poa.
Kwa salama?
Niko poa.
Naona leo umefurahi sana sababu nimeona umekutana na baba. Unajua ulikuwa unaniambia oh, tangu utoke majuu haujaiona baba. Sasa baba leo ako area, unajisikiaje hiyo?
Nasikia furaha.
Unajua wewe mwenyewe ulinipatia simu ya baba na ukaniambia tafadhali Maasai, naomba uzungumze na baba, tuweze kukutana at least tukue na mama na baba, alafu ndio tuone hii mama tunaifikisha aje. Si ndio? So mam, mambo?
Poa.
Sandra Miana aliweza kunipatia namba ya baba na akasema kwamba nijaribu sana nizungumze na baba. Sasa mimi nikazungumza na baba jana na nikamwambia tafadhali, kuna issue fulani, mimi nafanyanga hii mambo ya kufuata watu kwa media ni namna gani. Sasa nikamwambia familia inakuhitaji, kuna issue fulani nafaa uzungumze. Na baba akaitika mwito na akasema atakuja aone labda namuitia nini. Habari baba?
Asalamu alaykum.
Mimi naitwa Lenana Maasai Lokoboko, vile nilikuwa nimekupigia simu jana na nikasema leo wacha ukuje, sababu najua kuunganisha familia kwa pamoja ni kitu ya maana sana. Na sijui kama labda mama alikuwa amekueleza kitu ama Miana alikuwa amekueleza kitu kuhusu mambo ambayo inaendelea sasa hivi.
Alikuwa ameniambia msichana anakuja.
Yeah.
Lakini na mimi ndio nikasema nikuje ndio nielewe the problem.
Yeah. Sasa leo akilisi tumekaa hapa sisi wote, Miana yuko area na mule mtu anakosa hapa ni Sandra peke yake. So my friend, leo nataka nione kwamba nataka kama itawezekana leo nimalizane na hii maneno, familia iungane pamoja, alafu sasa ndio tuone what next. So mam, baba ako hapa, Miana ako hapa. Sasa unajua wewe ndio the main topic hapa. Sasa labda
Hii inakuaje main topic na huyu ndio amerudi kwa boma. Ulikuwa wapi?
Huyu hatuwezi tukakaa pamoja. Kitu ya kwanza yeye tabia yake imenilemea. Mi mwenyewe ndo nikafikiria kuondoka. Siwezi nika.
Sasa unasikia? Sasa huyu ndio sasa huyu kama aliondoka amekuja kama nani?
Unajua sasa mimi ndo nilimtwangia mtambo nikamwambia kwamba kuja sababu kuna issue fulani na familia lazima baba. Unajua baba ndio kiongozi wa familia na lazima akuwe hapa.
Sasa ndio amekuja na anasema hatuwezi kaa pamoja. Sasa kuna haja.
Hatuwezi tukakaa pamoja kwa sababu tabia yake ni mbaya.
Kuna haja basi tukae pamoja.
Tabia yake ni mbaya.
Sasa ni tabia yangu mbaya ama huko kwenye ulikuwa umeenda kwa Gachagua? Acha nikwambie, si mlikuwa mmekujia title muuze.
Nilienda kutuliza akili.
Oh, ulienda kutuliza akili.
Lakini sasa Ma'am.
Na mbona umekonda hivi? Kwani hupewi chakula?
Ma'am.
Hakuna shida.
Ma'am. Sasa leo mko hapa juu yangu. Leo mko hapa juu ya mtoto wenu. Hamko hapa juu ya issues zenu zenye mko nazo. Leo mko hapa juu yangu. Hakuna haja ya kuteteshana ama kupigana ama kufanya vitu zenye mnataka, hapana. Leo mko hapa juu yangu.
Na tutakusaidia.
So tafadhali.
Mimi mwenyewe mimi nitajitolea kuhakikisha kwamba wewe umekaa vizuri. Lakini mama yako
Kwani ako na shida? Kwani ako na shida? Unamsaidia kwani ako na shida?
Wewe nani amekuongelesha? Mimi naongelesha mtoto wangu.
Kwani unamsaidia kwani ako na shida?
Oh, sasa baba, issue ni kwamba so unajua kwamba mtoto wake amekuwa Germany.
Na ile siku alikuja airport akasema, akanipigia simu akaniambia, Maasai, tafadhali naomba sana sababu umekuwa rafiki yangu kwa muda, naomba kuje airport, ukuje unichukue, utuzungumze alafu tuende nyumbani. Sasa wakati tulifika nyumbani tukazungumza na mama misuri nini hapo, watoto wakafurahiana, wakahagiana hapo. Lakini sasa baadaye ndio Miana anakuja kusema kwamba kuna ile pesa ambaye alikuwa anatumia mama, na kwa sahii mama inaonekana hiyo pesa haipo. Kuna ile shamba pia alikuwa anunulie Miana na shamba haiko. Sijui kama hiyo maneno uko nayo ama labda
Sijaelewa kabisa kwa nini alikuwa anamtumia na yeye anatumia vibaya. Huyu madamu amekuwa akitumia hizo pesa za mtoto wangu vibaya. Mtoto wangu amejitolea, yeye badala ya kufanya vile mtoto amemwambia, yeye anaenda kujivijali na vijana wadogo wadogo. Which is very wrong.
So daddy alikuwa anajua unatumia pesa yangu vibaya.
Sasa unajua huwezi sikiza mtu ametoka tu na huko.
Lakini ni baba yangu hata kama.
Ndio.
Mmenilea pamoja.
Hakuna pesa. Hakuna pesa yako nimetumia.
Wewe mambo yako tumemaliza.
Hakuna pesa yako nimetumia. Wachana na huyu ajui.
Mam, juzi tu
Umefanya nini na pesa ya mtoto?
Ajui.
ulikuwa unasema umepeleka kina Sandra ni sijui vacation, sijui umefanya nini, umepeana pesa yangu kwa chama.
Ajui. Wachana, kwani
So daddy, story ilikuwa hivi. Kuna pesa yenye nilitumia mam, nikamwambia anitafutie nini shamba pahali.
Shamba.
So I thought wakati nimemtumia anakukonsult. Juu mi sikuwa najua kama mnavurugana. Mi sikuwa najua kitu yoyote.
Yeye haniongeleshangi. Yeye haniongeleshangi.
So nikamwambia enda nibaie shamba. Kuna pesa ingine yenye alikuwa aniekee. So hiyo pesa yote saizi anasema sijui alinunua shamba, sijui mwenye alimuuzia alikufa, sijui akaenda kwa lawyer akamkula pesa. So hiyo story yote hata haiendi. Mi kivyangu tu haiendi.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Mimi nishafuata hiyo mambo na nikajua huyu madam hakuna kitu anafanyanga na pesa yako, kukula raha tu.
Sasa sahii nimekuwa madam, sahii nimekuwa madam.
Hakuna.
Sahii nimekuwa madam.
Sasa si unajua saa hii hatuendani vizuri.
Wacha nikuulize, hatuendani vizuri lakini sahii ndio nimekuwa madam.
Ni sawa tu.
Na kwanza mlikosana lini? Asikuwahi jua.
Tumekaa kidogo.
Hey, mko na mambo.
Pole.
Mko na mambo haki.
Ni vile
Alienda akachukua Gachagua. Yule ulisikia nikisema nikiambia Sandra. Hata Sandra anashindaga huko kwao.
Najua, lakini unajua mam, hata Biblia inasema aje, mwanamke ndiye mtu wa kurudisha familia pamoja. Sasa ukisambaratisha tu hivyo surely una expect tukae aje?
Sasa nikuulize, si unasikia akisema alienda kutafuta amani? Unamuona venye amekonda baba yako?
huyu mamako ni mbaya.
Si unaona venye amekonda huko?
Huyu mamako ni mbaya.
Kwani apiki wangu? Sasa kwani amani ni kukonda? Si hata afadhali akiwa kwangu alikuwa amenona. Sasa muangalieni vile anakaa.
Mimi lakini niko na amani. The fact remains niko na amani.
Na umekonda hivi, kwani upewi chakula huko?
Huko niko na amani, hakuna mtu na kwanza ujue umenipeleka vibaya wewe.
Lakini hakuna chakula. Na kwani haupewi chakula huko?
Chakula isikujalishe.
Hey, unajua nashangaa umekonda hata unakaa kama uko na ukimwi ama uko na ukimwi.
Sisi tumeishi vizuri.
Unajua huyo msichana nilisikia ulichukua ako na ukimwi.
Ni sawa. Ni sawa hata kama ako na ukimwi. Wewe sikutaki mimi.
Hata mimi sikutaki.
Lakini mtoto wangu mimi ndio nataka akae maisha mzuri.
Yes, bas. Kwani amekwambia anakaa maisha mbaya? Unaona anakaa maisha mbaya.
Kwa sababu umeharibu mali yake, sasa ndio nakasirika.
Mahali gani?
Yenye amekuwa akikutumia.
Nani amekwambia imeharibika? Pesa iko, shamba iko.
Tuletee haya, tuonyeshe venye umefanya.
Si tutaenda kwa wakili. Sio maneno tulimaliza.
Sasa kwa wakili mama, unapaswa kuwa na document hata moja tu at least. Kuna ile copy kama nini ile orig unapea nani, unapea lawyer, unabaki na ile copy.
Ndio na
Iko wapi?
ndio
Tuonyeshe hizo makaratasi ziko wapi?
Nimekuwa nikikuitisha yenyewe lakini hutaki kutoa. Ndio maana hata nilikuwa nataka kwenda polisi lakini nikasema acha kwanza tu nitulie, niite dadi nione kama hii story itasolve.
wacha nikwambie.
Sasa na nyinyi mko hapa sasa mnabishana.
Haya, ndio huyu wako hapa, hata umefanya vizuri kukuja.
Wapi makaratasi yenye mtoto ameitisha?
Wakati rĩrĩa ũrokĩte mũciĩ na ũrendaga kuoya document ya gũthiĩ kwendia mũgũnda rĩ, wakati ulikuwa umekuja, mi ndio sababu nilitoa hizo makaratasi zote.
Ndio tunataka kuona.
Si mlikuwa mnataka kuuza shamba na huyu Gachagua?
Mimi sikuwa nataka kuuza shamba.
Hiyo haikuwa yangu, hiyo ilikuwa shamba yenye sijui ni gani.
Unajua makaratasi
Hiyo haikuwa yangu.
Makaratasi yeye ameficha.
zote zilikuwa pamoja,
Lakini
Huyu madamu sio mtu
zilikuwa
najua hakuna
mzuri.
pamoja, zilikuwa pamoja.
vile dadi atajua makaratasi ni yangu na aende auze ama afanye kitu stupid, hawezi.
Zilikuwa zote. Unaona sasa makaratasi ya shamba hii yetu, eh? Makaratasi ya ile shamba ingine ya huko chini zote ziko pamoja, na hiyo yako nilikununulia na documents zako ziko pamoja.
We.
So akakuja ati anakuja, akakuja tu siku moja, alikuja kwanza mchana, nikaambiwa ameonekana, nikakuja kuangalia, alikuwa anachokora ile, si unajua pale tulikuwa tunaweka hizo documents kwa ile sanduku yetu, akaenda akachokora. So vile nilijua hivyo ndio anafanya, ndio nikachukua hizo makaratasi zote, kwa sababu alikuwa ameambiwa na ako Gachagua ako nako, akuje auze shamba wanifukuze, ndio waende wakule.
Lakini angeuza kama ana nini, ana papers za nini. Okay, yes, angechukua hiyo, tuseme amechukua hizo papers,
Unajua angechukua aende nazo.
Mali
si ndio?
So
ilikuwa ya nani in the first place?
Lakini hiyo si ile original.
Sasa ndio niliweka, ndio nilipatia
Mali ni ya nani?
Hiyo fake haiwezi msaidia.
lawyer. Ndio nilipatia lawyer, ndio nilipatia lawyer kila kitu akae na hizo makaratasi.
Hiyo ni copy tu. Yaani ulipeana kila kitu na saizi usikie saizi huyo lawyer amepotea.
Haezi potea.
Yeye hataki tujue mambo. Yeye anaficha ficha mambo ndio atumalize kabisa. Ni sawa, ushatumaliza. Kimaisha ushatumaliza. Umekula raha, imekutoshelesha. Sisi tunataka mtoto wetu apate maisha mzuri ya baadaye. Na usituharibie maisha tafadhali.
Sasa we uko na yao ya kuharibiwa kweli?
Mimi yangu nishatengeneza.
Yako hata hakuna maisha ya kuharibiwa, hata yako ishaharibika. Ni nini inaharibiwa?
Mimi nimetengeneza maisha yangu.
Wewe uko nayo ya kuharibiwa?
Ehe.
Umetengeneza na vile umekonda. Oi guy.
Msichana wangu ako sawa, mtoto wangu ako sawa, na hivyo ndivyo nahakikisha.
Na ako sawa, mi sioni akiwa na shida. Mi sioni kukuwa na shida yoyote.
Lakini ulete mali yetu.
Mali yako.
Mali yangu yenye nilikuachia na urudishie msichana mali yake.
Yako yenye uliniachia gani? Yako yenye
Kwani shamba mlikuwa
Siniambia dadi ulimpea document zote hata zako pia.
nilikuwa nimempea kwa sababu nilikuwa namwamini, kumbe yeye sio mtu wa kuaminika.
Mali hiyo mali yote na iko wapi? Like seriously.
si nawaambia ziko kwa lawyer. Hakuna mahali kuna
Sasa
Ziko kwa roho ya leo yako wapi?
shida.
unajua, sasa unajua
Masai tafadhali, hii mambo ni ya familia. Excuses.
Lakini anamsema pia mpatie hata muda namba nazungumza jamani.
Please talk.
Niko hapa kwa ajili ya hii maneno.
Uko hapa kwa hii maneno, lakini msichana wangu kwanza arudishiwe makaratasi zake na arudishiwe pesa yake yenye amepeana. Kwa sababu haiwezi, hakuna vile wewe, hakuna vile unaweza.
Mimi nimesema twende, we tiga gutinda ukiaria na nĩ hĩndĩ woka ona ndũĩ kũrĩa ũkoragwo, ona ndiũĩ kũrĩa ũkoragwo, we tigana na ũhoro ũcio.
Wewe umekuwa wapi?
We mi umeniacha kwa boma, uliniacha kwa boma.
Si umekuwa ukikula raha? Umekuwa ukikula raha.
Kuna siku umekuja ukanikosa.
Tumepatana mara ngapi? Tumepatana mara ngapi kwa maklabu na vijana wadogo wadogo?
Tumepatana wewe ukiwa wewe ulikuwa na bibi yako huko kwa club ndio tupatane na wewe.
Mtu mwenye hana tabia mzuri. Mimi niko na bibi yangu.
Ulikuwa na bibi yako kwa club huko ndio tupatane na wewe.
Ehe, na wewe
Si ulikuwa na uto tusichana tudogo tudogo, hata wasichana wadogo kushinda rika ya Sadra ya huyu mtoto wetu.
hao ni wafanyikazi wangu.
O, ni wafanyikazi. Kwani mnashindaga mmeshikana?
Sasa mama, mnaona mnafanya vizuri nyinyi.
Hao ni wafanyikazi wangu, sio
Vile mnagombana hivyo mnaona mnafanya vizuri tu. Anafanya shwari.
Sasa ni hata unanishangaza miana. Sasa huyu sasa wacha nikuulize, huyu baba yako alienda wakati ulikuwa unaenda ng'ambo, baba yako alishughulika hata kidogo?
Sasa nataka nifanye nini mama?
Ongea, alishughulika?
Hata kama kushughulika, nikisoma time yenye nilikuwa nasoma,
Alishughulika hata kidogo?
si nilikuwa nakusaidia.
mlikuwa mnatoa school fees nyinyi wote.
Ah,
Mimi mwenyewe ndio,
Mumenilea.
hata hujui ukweli, hata hujui ukweli.
mimi ndio
Mumenilea.
Hiyo pesa yote ni mimi.
nilikuwa natoa hizo pesa.
Nani alikuwa anakulipia school fees?
Mumenilea.
Nani alikuwa analipa school fees?
Ni mimi. Wewe kuna pesa ulikuwa unatoa?
Na turudi, nilete checkbook.
Kule pesa ule waruta? Kule pesa ule waruta?
Nilete checkbook yenye nimelipa nayo.
Checkbook gani? Kuna pesa ushaitoa kulipa school fees?
Wacha nilete ma checkbook nione.
Kuna mtoto hata mmoja umesomesha? Leta tuone, leta hizo makara.
Unajua hizo document, unajua unanipeleka vibaya wewe.
Wewe, hebu usinilete.
Yeah?
Hebu usinilete.
Unajua unanipeleka vibaya.
Kuna makara, kuna mtoto umelipia school fees?
Niko na evidence ya kuonyesha we.
Kule mwana ule mwana umwe wathomithia. Wewe, hebu achana na mimi.
Niko na evidence ya kuonyesha mimi ndio nimefundisha mtoto.
Mgani umefundisha mgani?
Nimesomesha mtoto. Huyu nimemsomesha huko ng'ambo, nimelipa.
Kwani hiyo checkbook si imeandikwa familia yetu? Si mimi nilikuwa naweka pesa kwa hiyo account.
Na nani anakuanga na hiyo checkbook?
Si, sasa kwa sababu hiyo ilikuwa pesa ya familia.
Saini ni ya nani? Saini ni ya nani?
Ni yako, lakini pesa ilikuwa ya familia. Mimi ndio nilikuwa nafanya biashara.
Familia. Sasa imekuwa familia.
Wewe wathiĩ kũhũra ũmaraya na kũu rĩ, tanjehereria.
Familia imekuwa wewe.
Tanjehereria.
Tabia yako ni mbaya.
Kama yako. Lakini ujue hakuna mtoto umesomesha.
Kwa nini nilitoka kwako?
Mbona wakati alikuwa anaenda ng'ambo kwa sababu ya huyo Gachagua na ni kama amekuroga.
Kwa nini nilitoka kwako?
Ni huyo Gachagua alikutoa.
Ni wewe ulikuwa na tabia mbaya mpaka nikatoka.
Wacha kuniambia hapo. Hakuna venye unaniambia. Ati unaniambia nini? Kuna mtoto ushaisomesha mmoja hivi.
Sasa unaenda wapi?
Kuna mtoto mmoja ushaisomesha.
Sasa unaenda
Kuna mtoto hata mmoja ushaisomesha wewe.
nani anakuanga anasomesha watoto?
Kwani hebu onyesha evidence.
Mimi ndio
Sasa
Hebu
nasomesha watoto, sawa?
ni nini nyinyi dadi
onyesha evidence.
Yeah?
mnafanya? Sasa like
Hebu onyesha evidence.
Sasa
seriously.
Hapana,
Hebu
mimi ndio
Hapana,
onyesha
unajua
nasomesha watoto.
evidence.
hapana mami.
Yeah?
Hapana. Sasa mnapigana nini?
kupigana si suluhisho jamani, kupigana si suluhisho.
Sasa hiyo ni suluhisho.
Hapo
Sasa anataka kunichapa.
Mam, kwani hamchoki na nyinyi watu wazima?
Anataka kunichapa.
Wacha.
unajua kutwangana si suluhisho
Anataka kunichapa.
Sasa ni nini
jamani.
Unajua
Unaona?
mnafanya mbele yangu surely?
Anataka kunichapa.
huyu mtu hana
Hapana, mbele yangu
Anataka
heshima.
hakuna vita hapa.
kunichapa.
Mnafanya
Huyu hana
Unataka
vita aje sasa
heshima.
kunichapa.
mbele yangu like seriously?
Unataka kunichapa. Unataka kuni ni
Kwa sababu
Hapana, madhiwe ni nini?
joraga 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 ni chape uniue.
Na hata unataka kuinua tu mkono like seriously mpigane.
Chapa uniue, hata unatakaga unasemaga utataka kuniua.
ni kwa sababu ya huyu mtoto wangu, that's why sitakuuliza swali.
Niue. Niue. Si unasemaga unataka kuniua, leo umepata nafasi niue.
Ni kwa sababu ya huyu mtoto wangu sitawahi kukuuliza.
Niue mtoto wako akiwa hapa. Niue.
Sitakuua.
Niue. Si unasemaga unataka kuniua.
Yeah.
Hata ulikuwa umesema unataka kuniua.
Sasa sitakuua basi.
Hapana, hapana wewe mzee, hapana.
Hapana, ngojeni kwanza, ngojeni kazi.
Hapana. Hapana.
Ai jamani, ngoja.
Kai yake mzee unafanya nini seriously?
Msitwange mama, msitwange mama jamani, msitwange mama.
Hapana. Mama amka. Mama amka.
Msitwange mama.
Amka. Amka. Hapana, ni hivyo basi amka.
Msitwange mama. Pola pola mama, pola. Amka, amka mama, amka.
Amka basi.
Chana yeye.
Sasa Miana, hii ndio maneno ulikuwa
Wachana na yeye aende.
Hapana, unajua nyinyi mko na issues zenu kama watu wazima zenye mnaniingilisha na hata sijui.
Amka,
Hivi tu ndio amekuwa akinichapa na unaona sasa umeleta hii maneno tena.
Huyu mama huyu. Huyu.
We, mi nafikiri sasa hapa imekuwa ngumu my friend. Mnaangalia venye mambo yanaenda. Mi nimejaribu kufanya mali naweza, lakini kulingana vile inaendelea hapa naona ni kama naweza hata tuangu hata mimi. Wacha tuseme, wacha tuone kama wanaweza kaa chini wa solve hii maneno kama nikiwa labda siko, sababu naona jamani, nikiendelea kukaa hapa labda watasema oh, Maasai ndiye aleta issue kwa familia. For the next time jamani, kama labda kutakuwa na maneno mengine hapo mbele, ndio live kwa kamera. Continue tuning on Lenana Maasai TV live.